Ebana, Tanasha Donna aja na jipya baada ya kuchambwa kwa muda mrefu na baada ya watu kumzungumzia huyu mwanadada kwa muda mrefu, baada ya kumsema sana kuhusiana na ugumu uliopo kwenye kiuno chake, kwa maana ya kwamba yeye kukitikisa kile kidogo kuna ugumu. Watu walikuwa wanamwambia enda kalainishe kidogo na grease, labda kitakuwa vile ambavyo watu wanataka. Sasa ameamua kutujibu kwa vitendo na sio kwa maneno, kwamba nyie andikeni huko, mimi nakuja sasa kuwapa show kamili kupitia Insta story yake siku za hivi karibuni. Jamani, Tanasha Donna wacha kabisa. Lakini wataalamu wa mambo ati wameona alafu wameassess, wamesema bado kabisa, hata kama umejitahidi, hata kama umetafuta mwalimu, lakini bado kabisa, kwa hapo ongeza juhudi. Lakini jamani, watu baada ya kumtia moyo, baada ya kumpa moyo Tanasha, watu wanazidi kumkandamiza. Unaelewa vile ambavyo Tanasha Donna amekuwa akizungumzwa sana kwenye mambo kama haya, si leo wala sio jana, na hata siku za hivi karibuni pia Tanasha Donna alivyokuja Bongo kwenye ile performance yao pale Element na Diamond Platnumz kwenye ule wimbo wa Gere, watu walikuwa wanasema jamani, Tanasha Donna mbona bado kiuno kimekaza? Na sio performance tu, ila hata kwenye ile video kabisa Tanasha Donna alijitahidi, lakini watu wataalamu wa mambo au watu wanaofahamu wanasema Tanasha Donna bado kwenye mambo hayo ya kucheza wewe kidogo bado bado. Lakini unajua, twende turudi, kila kitu ni kipaji, sio wote wanaoweza kuimba wanajua kucheza. Kuna watu wanaimba vizuri sana, lakini kwenye upande wa kucheza hola. Lakini kuna watu wanacheza vizuri sana, lakini kwenye upande wa kuimba ni hola. Kwa hiyo sio lazima mtu uwe multipurpose. Yaani ni wachache sana ambao wanakuwa na kama Diamond, unaona. Hata Nandy mwenyewe sometimes kucheza kwenyewe kuna mzingua, lakini Zuchu tumemwona Mwenyezi Mungu amembariki hata kipaji cha kucheza kidogo tunaona, hata Diamond na wasanii wengine, lakini sio wote ambao wanaweza kucheza. Kwa hiyo upande wake Tanasha Donna hilo tatizo analo. Ni kitu ambacho watu wengi sasa wanatumia kama fimbo ya kumchapia kwamba wewe mwanamuziki gani hauwezi kufanya nini, kucheza. Wengine wakawa wanamwambia basi nenda hata kwenye vyuo vya uchezaji huko, kwa sababu nyimbo unazoziimba ni mfumo wa Bongo Flava nini na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuna zile sehemu, kuna zile scene ambazo unatakiwa ucheze, utikise kiuno kutokana na ujumbe wa maneno yako, mambo kitandani, mambo ya nini. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uchezeshe chezeshe maungo yako ya makalio. Sasa kama ni vigumu hivyo inakuwaje? Kwa hiyo Tanasha Donna amekuwa ni kimya kwa muda mrefu sana, unajua. Lakini mbali na hilo, unafahamu hata sababu za kuachana na Diamond, hata Juma Lokole alishai kuzungumza na wengi sana kwamba Tanasha Donna ni kwenye mambo ya utundu, hata hii vile yani kule maeneo kidogo yani ndio hivyo. Sasa unapozungumzia kwenye mambo ya utundu lazima watu waanze na kiuno kwamba jamani, mtu anakuaje mtoto wa kike kucheza bana? Ndio maana mwanaume afanya nini? Anakuacha na mambo mengine kama, lakini sababu nyingi za kuachana kwao zilitoka, sio hizo tu, mambo mengi sana. Hata Tanasha Donna alikuja pia kutuambia. Anyway, sitaki kuzungumza hayo. Sasa kupitia Insta story yake Tanasha Donna aliposti video akionekana anafanya nini, anakata mauno kwenye wimbo fulani hivi, na ni jambo ambalo watu wakashangaa, he, Tanasha imekuwaje tena kutufanyia kitu kama hiki? Ndio unatujibu kwa sauti, ndio unatujibu kwa vitendo, kwa maana kwamba tumekuchamba kwa muda mrefu, leo unaona yani leo ndio unaona utupe show kamili kabisa kwa vitendo kwamba unakata mwenyewe bana. Wanasema lakini mbona bado kiuno kigumu, bora hata ungetulia. Kwa hiyo kuna issue kama jinsi ambavyo inaonekana, unafahamu watu wengi sana wanafurahishwa na vile ambavyo msanii wanamuona amekamilika. Yaani kwamba kwenye kuimba anaweza haboi, lakini pia kwenye kucheza anacheza haboi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanamshauri Tanasha kwamba hebu jaribu kufanyia mazoezi hata kwenye kiuno, unaona. Lakini pia na Tanasha Donna the way anavyozidi kunenepa sasa hivi, watu wakawa wanasema hivi, Tanasha kucheza kwenyewe bado mbinde, alafu mbona unazidi kujiachia unanenepa, utaweza kweli? Ukiachana na hii, kuna video nyingine siku kipindi cha nyuma hapo alikuwa kama ufukweni hivi, alikuwa amevaa mavazi kama ya kiufukwe, alafu alikuwa anakata, watu wakasema Tanasha Donna kumbe si haba. Wale wanaokusemaga semaga watu wataeka wapi yani wataeka wapi sura zao? Na sasa hivi tena Tanasha Donna ile ilikuwa ni kwa ametuonyesha hivi kwa mbele anacheza hivi, hii hapa ameamua kutuonyesha huku kwa nyuma kabisa, tuone miondoko yake namna ambavyo alivyo. Kwa wepesi ni mwepesi, kwa jinsi ambavyo tunamuona anacheza, wepesi anao, sema tu kuna vitu ambavyo vinatakiwa uviongeze. Unajua si kuna wengine hawajui kucheza kabisa, na ukimuona akicheza unajua kabisa huyu hata umfundishe vipi ajui. Kuna wale kushoto na kulia, wenzangu na mimi Wachaga. Hey, Wachaga mtanisamea watani wangu. Anyway, lakini kuna wengine anaweza sema tu kuna training.
Anatakiwa azipate nini, kujifunza jifunza nini, yani kidogo awe mwepesi. Kuna mwingine anacheza lakini ni mzito, kuna mwingine hawezi kabisa kabisa, hata kama ukimfundisha kumbadilisha inakuwa ni even. Lakini kuna mwingine hata ile spirit, hata ule moyo wa kucheza yeye kwake, hata kama anaweza, lakini anakuambia bana mimi sipendi. Lakini unapoingia kwenye vitu kama hivi hapa hivi, unatakiwa automatically basi uweze kujua vitu vyote ili uweze kufurahisha mafans wako. Itakuwa ipendezi kwamba wewe unaimba wewe umekaa tu kwenye kitu na nesa nesa tu hapo, hata kucheza hauchezi. Inakuwa kidogo inaboa kwamba wewe tu wanacheza watu wengine, wewe hatukuoni kile ambacho unakiimba kukiweka into action kwamba nawe pale unacheza, kidogo inakuwa inaboa boa. Ndio maana Tanasha Donna anachambwa sawa, hata mwenyewe pia huenda alikuwa anaijua hali yake, akaamua kufanya jitihada mpaka sasa hivi ipo kwenye hali hiyo. Huenda alikuwa anajua tangu before, sema tu alikuwa anaona aibu. Unajua kama mtu hujafanya ya mambo kwa muda mrefu ama ulikuwa haujai kabisa, maana hii kwenye game la muziki ameingia hivi karibuni, kwa hiyo kuna ile aibu zaidi mpaka kuzoea haya mambo, unaona. Kwa sasa hivi ndo anaanza kutuonesha kwamba hata na yeye pia yumo, lakini bado kuna watu ambao hawajaridhishwa na uwezo wake, kumwambia mbona bado bado kiuno bado kinaonekana kuwa ni kigumu, bora hata angetulia. Ndiko tumpe moyo jamani, mtu kwa stage hii aliyofikia hakika amefanya nini, amepiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Anyway, ngoja nikuachie utazame kwa muda wako hiyo video ya Tanasha Donna, then uta drop comment yako wewe kuniambia kwa jinsi unavyomuona Tanasha Donna, ameboa, amekera ama imefanya nini, imependeza kwa upande wako. Lakini ndio hivyo, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba kila mmoja anakuwa na kipaji, unaona, kila kitu ni kipaji, kila kitu ni talent. Sio, yani ni wachache sana waliozaliwa wana kila kitu. Kuna wengine wanajua sana mpaka wanaboa, afu wanakuwa wanajua kila kitu, lakini kuna wengine ndio hivyo mpaka usote sana katika kukifahamu hiko kitu. Lakini ukiwa na spirit, yani ukiwa na moyo wa kutaka kukifahamu, utakifahamu tu hata kama ulikuwa hujui kabisa. Sema ndio hivyo, inakuwa inachukua muda mrefu sana, unaweza ukatoa pesa nyingi sana, unaweza ukatumia muda mwingi sana katika kufanya iwe hivyo. Lakini kama umeamua kufanya jambo, basi inabidi upende kila kitu ili uweze kupendezesha jambo. Na wana wengi sana wanamsifia Zuchu kwamba kuimba naimba, lakini pia hata kwenye kucheza yupo. Diamond Platnumz, unajua kuna credit zinaongezeka mtu ukiwa unajua kila kitu. Yaani kuna credit ambazo zinaongezeka, hata mafans pia wanakuwa ni mashabiki wanakuwa wanakupenda zaidi, wanakuwa wanaongezeka kwa sababu wanaona kwenye kucheza cheza, kwenye kuimba unaimba na mambo mengine kama hayo. Na ndio maana hata kwa upande wa huyu msanii mpya ambaye amesainiwa under Konde Gang, namzungumzia Anjella. Watu wamemzoom sana wakasema, hey, jamani Konde Boy, hebu mpeleke gym huyu mdada. Tunataka kuona kwenye upande wake wa kucheza naye yuko vipi vipi. Sio tunaona tu hapo kama muhudumu nini kwenye video namna ambavyo ameonekana, hajaonekana kivile, japo anajitahidi labda kutokana na tatizo lake la mguu, lakini tumeona Harmonize amempromise kwamba atampeleka India kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo huenda akitoka huko tutamuona yuko vizuri, naye watu wanatamani kuona upande mwingine wa kucheza huku yuko vipi. Ni vitu ambavyo vinavutia sana unapokuwa unafanya hayo mambo yote kwa wakati mmoja. Anyway, Tanasha Donna ndo huyo hapo ametuonyesha uwezo wake. Kwa wale ambao walikuwa wanamsema, sasa hivi mtaeka wapi sura zenu? Tutadrop comment yako niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.